Atakupita mengi si kidogo. Jamani, duniani mambo, majumba yameficha mambo. Beki tatu kwa nyumba ndogo ushaona. Oh, ya beki tatu. Wapenda amani na zogo ushaona. Oh, ya beki tatu. Kuna wengine wanasubira magumu wanayoyapitia, wengine wanaishi kwa raha, wanadumu kama familia.
Yaani mimi na wewe undugu hauwezi ukafa kwa sababu wewe ni ndugu yangu mara hizi mbili. Kwanza ulikuwa na mahusiano na ndugu yangu Swaumu, afu ukaja ukawa na mahusiano na ndugu yangu Semeni. Sasa hivi sijui utahamia kwa nani.
Hasa humu ndugu yako.
Ndio hivyo tena, mkikaa mkizoeana mnakuwa kama ndugu.
Sasa nyinyi ni wakufanya harusi hamjanialika. Kwani mimi ni mtubaki kwenu?
Unajua, lakini nimeacha chuo mimi kusoma kwa sababu ya Haji. Yaani mimi najutia mpaka wazazi wangu hawana raha na mimi kwa sababu ya kukatisha masomo yangu kwa sababu ya Haji.
Naelewa, lakini bado kufanya fujo haitakuwa sahihi. Cha msingi hapo mimi nina wazo. Inabidi tupange plan B ya kuweza kukabili hili swala.
Mtoto kahaba, tena kahaba usiokwenda mkoleni huyo anakwambia. Huyo hakufai.
Baba anadanganya dada, mimi sipo hivyo haki ya Mungu.
Unanitusi mimi wewe? Hivi kama kuongo nitusi? Wewe mtoto wewe.
Baba yangu nakuomba. Naomba baba. Nakuomba.
Kuna watu wanaishi maisha mazuri sana. Sitakiwi kuipoteza hii nafasi hata kidogo, na sitakubali kuondoka humu ndani. Lazima nihakikishe hii nafasi naichukua. Nimeshateseka kwa muda mrefu na nimeishi kwa shida kwa kipindi kirefu sana.
Jiangalie kwanza. Miguu meusi kali imelala ngomani. Pumbavu mkubwa we. Haya. Umwambia mwanangu. Unafikiri nitapigwa au nitafukuzwa hapa kwangu mimi? Hawezi kufanya chochote. Sura baya. Upendo mtoto wewe.
Samehe baba.
Nikusamee nini? Tamee baba, nikusamee kitu gani? Mimi siwezi kusamehe. Ukitaka nikusamehe cha kufanya unakijua. Sihitaji bla bla zako hata kidogo, usiniletee bla bla zako, umesikia?
Yaani tangia nizaliwe sijawahi kuona mtu ambaye hana fadhila kama Zuu. Tangia aondoke, yani naomba kupiga simu tu kusema jamani, biaje yako unaendeleaje? Basi 2000 hiyo utanunua hata juisi unywe.
Wewe usijali. Akimfika kumfika atarudi mwenyewe hapa.
Hapa.
Hey.
Nitakavyo nitimua. Kwanza atanisha hata amini mwenyewe na nafsi yake. Atasema biaja huyu huyu au unamfananisha? Yaani akakae huko akiona maisha yamenshinda aje hapa hapa.
Sasa ataenda wapi? Na hapa ndo nyumbani kwetu.
Sasa mimi nina maana gani kama ndio hivyo? Na
Wewe ndo mama yetu.
hata kama mimi ndo nimekuwa jalala kila kitu mimi. Yaani takataka zisizokuwa na maana natupiwa mimi, zenye maana natupiwa mimi. Ili mradi machizi tu waje kuchukua waende wakale mbele kwa mbele. Mambo gani yasiokuwa na maana? Mimi sinitaki hapa mbona. Yaani akija hapa nitamtimua. Wewe mwenyewe kuja kushangaa. Yaja huyu huyo mwingine.
Wewe utafanyaje naye ndo mama yetu?
Yaani mimi sio jalala kila taka.
Haya jamani, Pili kafika.
Ndugu yangu, naona mbio mbio, yaani salamu hizo huna. Yaani wewe kitu cha kwanza hapa yaani huna lolote, yaani ni Pili. Au Pili ndio salamu ya kwenu.
Biaja mwenzio nimevurugwa wewe. Hata hiyo salamu sijaikumbuka. Sio kusema salamu ya kwetu. Pili kaondoka kwangu hayupo. Na sielewi kaelekea wapi. Nikajua yupo kwako.
Sasa ameondoka vipi? Amekuibia?
Hajaniibia Biaja.
Mmegombana?
Sijagombana naye yule mtoto jamani.
Pili huyo hapa hajaja, na kama hajakuibia yeye mwenyewe kaamua kuondoka, wewe pressure yako nini? Yaani mimi nikajua alivyotoka mbio hiyo, nikajua saa hizi Pili kukashamuumiza, ndio maana kaja na pressure zake hapa. Kumbe hamna kitu chochote kilichotokea kibaya, mtu kaamua tu kachoka labda na kazi, kaamua kujiondokea pao hapo. Mimi nifanye nini hapo? Mimi sijamuona.
Biaja, unakumbuka yule ni mtoto wa watu.
Yaani Pili wewe kama hajakuibia na wala hamjagombana, kaamua tu yeye mwenyewe kuondoka na shughuli zake, wala sikuumize kichwa. Wewe nenda kaendelee na mambo yako, yule mkubwa nzima na akili zake asikusumbue chochote. Weka kwa kutulia, kula ugali kuingia, achana naye wewe Pili.
Biaja, kumbuka yule ni mtoto wa watu. Mtoto wa watu. Katoka kwenye mikono yangu, nafanyaje? Nafanyaje Biaja? Hata kama hajaniibia. Kuchanganyikiwa lazima, na nimevurugwa hatari.
Pili katokea pango.
Ndiyo.
Sasa mimi mbona mwenyewe, yani aliyotokea pango mimi sina pressure. Wewe pressure yako ni nini? Na wewe tatizo lako ni nini? Wewe kaendelee na shughuli zako, wewe jiachie, wala sikuumize kichwa, endelea na mambo yako.
Da. Basi Biaja mwenzio, nitafutie mfanyakazi mwingine. Nimechoka kukaa juu nimeua.
Sasa wewe kuhusu msichana mwingine wewe wala usijali. Ngoja nikaekae nikutafutie na safari nataka nikutafutie mama mchungaji. Muda wote anakita maombi tu ndani, yani hana muda hata kutoka nje. Ili wewe upate kuletea kila kitu cha kupika, kama ni nyanya, kama ni vitunguu, hata nje hapo asipaone, hata rangi za nyota wala jua asilione kwamba ni la aina gani. Ye ni ndani ndani na yeye.
Masiala hayo Biaja, masiala hayo shoga yangu.
Manake wewe ndio unavyotaka. Msichana unambana wewe mpaka anaamua kujilipua mwenyewe, anatoka nje, takiwa siku moja moja umwachie, wala usijali. Swala msichana umempata mama mchungaji, ngoja nikutafutie. Na mtu wa kijijini, kama ni Njombe, kama ni wapi, utampata msichana ambaye unamtaka wewe.
Haya Biaja, nitashukuru mwenzio.
Haya, tusalimie.
Nipumzishe hii roho yangu imekaa juu kaa nimeiba.
Isabela, mbona umegoma kumsaidia mwenzako kazi za ndani? Kwani usimkuja hapa kwa ajili ya kufanya kazi au? Naongea na wewe.
Saizi mbona kama mnazozana?
Mimi naona hii sebule yenu ni kwa ajili ya mabosi tu. Sisi wengine vikaragosi tumeitwa ili kutumikisha kazi.
Hapana mama. Mimi nilimwambia Isabela asaidiane na mwenzake kazi za ndani kwa sababu Zizi anachoka peke yake, lakini ndo amegoma.
Sasa Isabela kuwepo hapo yeye kuna husiana nini na kazi zenu? Sikiliza vipi. Isabela nimemleta mimi. Kwa hiyo humu ndani hakuna mtu yeyote mwenye mamlaka ya kumpangia kazi huyu. Isabela atafanya kazi zangu ndani tu basi. Wewe ulisema Zizi anatosha, hamkuwa mnamhitaji huyu. Sasa kumetokea nini mpaka huyu afanye kazi za Zizi? Nakuuliza, kumetokea nini kilichobadilika?
Mama, lakini huyu ni mwanamke. Inapaswa asaidiane na mwenzake kazi kama usafi na kupika, na hata akija akiolewa ataishi vipi na mume wake?
Toka hapa, hayakuhusu haya, mwachie mwenyewe. Tena vile leo mpo, nataka ikifika jioni ijulikane kabisa Isabela mtamlipa mshahara kiasi gani, kwa sababu huyu anafanya kazi nyingi sana kuliko Zizi. Zizi yeye starehe, kazi ni remote, ni remote. Tena Isabela lazima alipwe mshahara mkubwa kuliko Zizi. Sawa?
Mama, kitu nini inaendelea? Eh?
Sam, mimi nimechoka. Uvumilivu unaelekea kunishinda.
Mama, kuna nini hapa?
Mbona umechelewa hivyo?
Nimechelewa kuamka leo ndio maana nimechelewa kufika.
Ah, mimi kwa ishaga. Maana kila nikiangalia huku sioni mtu, nikiangalia huku sioni mtu chochote. Nikaona hapa nishachomeshwa mahindi niondoke zangu.
Hamna.
Vipi?
Safi.
Sasa sikiliza. Mimi nakupa hela, sawa? Wewe utatangulia. Taratibu taratibu. Si unajua tena kuna wanga wengi mtaani hapa. Unaweza kushangaa kesho ukaikuta kwenye mabango mji mzima. Kwa hiyo wewe utatangulia afu mimi nitakuja taratibu taratibu, ila ukifika pale nani wapo wanahitaji reception sijui. Utalipa pale afu mimi nitatangulia vyumbani. Sawa?
Sawa.
Si ndio? Sasa.
Baby, amka kidogo basi uende toka oge, ondoe uchovu. Eh? Mimi nataka nikitoka hapa nimfuate yule mtu, ikibidi kesho uende ukaanze kazi. Sawa?
Sawa baby, maana ulivyoniambia umenitafutia kazi yenye mshahara mkubwa, nikaamua kabisa kule kuacha ili nisikuangushe ukaniona msumbufu mpenzi wangu.
Wewe umeacha kazi? Hivi una akili kweli wewe? Eh? Yaani mimi nilivyokuona umekuja na begi nikajua umetoka kwa shoga yako labda au kuna kitu unapeleka. Kumbe umekuja huko umeacha kazi. Unaachaje kazi sasa? Eh?
Jamani, hivi nyewe wanaume mkoje?
Sio wewe uliniambia umenitafutia kazi yenye mshahara mkubwa. Kwa hiyo sasa umeamua kunibadilikia.
Sawa, lakini sasa ukupasa kuacha kazi. Ingetakiwa wewe na mimi tukae tuongee kwanza, tukubaliane. Mimi nimekwambia huyo mtu kasafiri. Sawa. Inatakiwa kwanza niende nikakutane naye leo hii ndo narudi. Nikakutane naye, niongee naye, ikibidi wewe ukaanze kazi kesho. Wewe unaachaje kazi sasa huko?
Nisikilize wewe. Spola, mimi sio mpumbavu wala sio mjinga. Afu mimi pia sio mtoto. Sidhani kama ungeniambia hayo maneno toka mwanzo mimi ningeacha kazi. Na Yesu ulichokuwa unakitafuta umekipata, si ndio?
Ukisema hivyo unakosea.
Umetimiza haja zako.
Nisikilize, Pili.
Kwa hiyo jana kunipigia zile simu, kunisumbua usiku, mimi nimetoka kule nyumbani, nimebeba mabegi yangu nimekuja mpaka hapa. Hiki ndio ulichokuja kunifanyia. Kwa hiyo umemaliza shida zako, baada ya kumaliza kunitumia ndio unaniambia maneno hayo.
Pili, nibu nisikilize. Sawa. Ukisema hivyo unakosea mpenzi wangu. Huyo mtu mimi nimekwambia kasafiri, sawa? Basi mimi nitatoka hapa nitaenda kukutana naye. Sawa? Na nitaongea naye kila kitu kitakuwa sawa. Yaani kama kula, kulala, kila kitu kitakuwa sawa. Sawa? Sitaki kupata shida yoyote. Maneno yote yanatoka wapi sasa mimi? Eh? Okay. Basi acha mimi niende nikakutana na huyo mtu. Sawa?
Waite, waite, ite, waite, waje wajione. Waite, waite, ite, waite, waje wajione. Dunia ukiipa kisogo, yatakupita mengi si kidogo. Jamani, duniani mambo, majumba yameficha mambo. Beki tatu kwa nyumba ndogo ushaona. Wapenda amani na zogo ushaona. Kuna wengine wanasubira magumu wanayoyapitia, wengine wanaishi kwa raha, wanadumu kama familia, wengine magubegube kiasili, chafu za mia mia, ukijiroga uage kusafiri,